Wetu mgeni mtukufu Ramadhani, mwezi huu wa fadhila na mwezi wa ihsani, sio mwezi wa chakula kushindilia tumboni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka swala na salam zimwendee mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama pamoja na ahali zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislamu, tunaendelea na kukumbushana kuhusiana na kipengele au mada ya istidadi li shahri Ramadhan, kufanya maandalizi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wenye kheri nyingi, mwezi wa baraka, mwezi wa ihsani. Na Ramadhani inapoingia, hata wale ambao si Waislamu wanafahamu ya kwamba mwezi wa neema umefika. Baa zinafungwa, gesti hazina wateja, wenye baa, wauza pombe wanasikitika kwamba ni mwezi ambao wa hasara. Yaonyesha ya kwamba walevi wengi ni Waislamu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwamba wanaoingia gesti kwa wingi ni Waislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waupokea mwezi kwa kipi? Kuna wale ambao ni wapiga ngoma, kwa sababu Waislamu, baadhi ya Waislamu wanaongoza kwa biashara, kwa kazi ya kupiga ngoma, wanapata pesa, lakini katika njia ya haram, njia ya haram. Mziki ni haram. Wale waimbaji wanaenda kwenye mashow, wanaenda kwenye maukumbi, wanaimba, watu wataarabu, watu gani, wanapata pesa kwa njia ya haram, si ya halali, na zile pesa ni haram kwao. Kwamba Ramadhani ni kesho kutwa, wanavunja jungu, wanafanya kufuru, wanapiga ngoma za mwisho, wale watu wa baikoko, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna ngoma zinaitwa vigodoro, watu wanacheza uchi kama walivyozaliwa Waislamu, majina ya Kiislamu, majina makubwa makubwa, waimbaji subhanallah, wataarabu, majina makubwa makubwa ya kina Bi Khadija radhiyallahu anha, wa kina Mama Aisha radhiyallahu anha. Muislamu anapata sauti nzuri, anaipeleka kwenye mziki. La ilaha illa Allah, wallahi ni khasara. Alafu familia inaona ya kwamba imepata, ni khasara. Na bahati mbaya kifo kinamkuta mtu akiwa ndani ya mziki, wallahi kapata suul khatima, mwisho mbaya. Aba Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu arda, sahaba mtukufu, amepewa sauti nzuri, kapewa sauti nzuri na Allah tabarak wa taala, kaifanyia nini? Siku moja katika mji wa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya doria usiku, anazunguka katika mji wa Madina, yeye ni kiongozi. Nani Muislamu ana matatizo katika usiku ule? Isi yeye kiongozi yupo nyumbani kwake kalala, alafu raia wanapata matatizo. Anapita usiku katika kila nyumba hadi anafika katika nyumba ya Aba Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Usiku mzima Aba Musa anaisoma Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wasallama akafika katika nyumba ya Aba Musa, anasikiliza kisomo, qiraa. Asubuhi baada salati al-fajri, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Aba Musa ya kwamba albariha, jana usiku katika kupitapita nimepita katika nyumba yako nikasikia unavyosoma Qur'ani usiku. Aba Musa anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, kweli usiku ulisikiliza kisomo changu? Anasema naam. Aba Musa anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba lau alimtu ya Rasulallah, wallahi laiti ningelijua kama upo nyuma ya nyumba yangu unasikiliza Qur'ani, la habbartu laka tahbira, wallahi ningelizidisha sauti vizuri. Allahu akbar. Anaipendezesha Qur'ani, maneno ya Allah tabaraka wa taala, kutokana na neema ya sauti aliyopewa. Angalia wakina mama wa Kiislamu, akiwa na sauti nzuri anaenda kwenye taarabu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi ni khasara. Watu kama hao yatakiwa waombewe dua, Allah wanusuru, Allah wahifadhi, awalinde, na Allah awaondoe huko kabla ya vifo vyao kuwakuta. Ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo ni muhimu kufanya istiidadi, maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mtu kuwa na maneno matamu. Katika Surat Ali-Imran aya 159, Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Kutokana na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, linta lahum, umekuwa wewe ni mpole kwao. Na wallahi Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mpole. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Wallahi ni mpole. Mtume anakaa, anawaza, anafikiri njia gani tazitumia asipatikani yeyote katika ummati wangu atakayeingia motoni. Akasema kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, yeyote katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama nafasi ya kuingia peponi anayo, ila yule atakayekataa. Masahaba akasema ya Rasulullah, nani atakayekataa kuingia peponi? Akasema maneno mafupi ya kwamba man ata'ani dakhala aljanna wa man aswani faqad aba, yule atakayenitii mimi akafuata maamrisho yangu, yale aliyoniagiza Allah akayafanyia kazi, huyu ataingia peponi. Na yule atakayeniasi mimi hakufuatana na mwenendo wangu, hataki kuswali. Muislam yeye na muskiti ni baina ya mashariki na magharibi, anasubiri afe, aswaliwe, apewe tiketi ya kuingia peponi. Allah akamwambia walau kunta faddan ghalidha alqalbi, laiti ungelikuwa na moyo mgumu, moyo msusuwavu, huambiliki, husikii, lamfaddu min haulik, watu wangelikimbia, usingelipata mtu hata mmoja. Lakini kutokana na ulaini na upole aliokuwa nao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, watu siku hadi ya siku wanaingia katika Uislamu. Waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, unaona watu wanaingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi, makabila kwa makabila. Nini? Kutokana na uzuri wa Uislamu. Ndugu zangu katika imani, tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuisoma Qur'ani.
Wale wanaojua kusoma Qur'ani wasome Qur'ani sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata kama unajua sura kadhaa zisome mara kwa mara. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao ndani yake Allah tabaraka wa taala kaiteremsha Qur'ani. Kwa nini huisomi Qur'ani pasavyo? Soma Qur'ani. Anaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya ambayo kaipokea Imamu Abu Daudi na vile vile Imamu Tirmidhi rahmatullahi alayhima, hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kwamba yuqalu li sahibi al-Qur'ani, yule aliyehifadhi Qur'ani ataambiwa siku ya Kiyama, iqra warqi warattil kama kunta turattiluhu fi dunya. Allahu akbar. Ataambiwa siku ya Kiyama yule ambaye amehifadhi Qur'ani duniani, iqra, hebu soma. Na Qur'ani namna anavyoisoma ndiyo daraja inakwenda inapanda katika pepo. Warqi, panda panda panda. Rattil, soma, endelea unasoma. Kama kunta turatiluhu fi dunya, kama ulivyokuwa ukiisoma duniani. Mtu anasoma Qur'ani daraja yake inapanda. Fa inna manzilak inda akhir ayatin taqra'uha, daraja yako ya mwisho ni aya ya mwisho utayoishia. Mfano unasoma washamsi wa duhaha walqamari idha talaha wannahari idha jallaha wallayli idha yaghshaha wassamai wama banaha walardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha kadhabat thamud bitaghwaha idh inba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wa suqiyaha fakadhabuhu faqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Ikawa ndio aya yako ya mwisho, ndio daraja yako ya mwisho katika pepo. Umesoma amma yatasaaluna, baada ya amma ukasoma wanaziati, baada ya wanaziati ukasoma abasa, baada ya abasa ukasoma idha shamsu kuwirati, idha samau nfatarati, wailul lilmutaffifina, ukashuka ukashuka hadi surati shamsi wa shamsi wa duhaha. Au umehifadhi zaidi ya hapo ukashuka hadi tabatiada, qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaqi, qul a'udhu birabbin nasi, ukahitimisha na surati al-Fatih alhamdu. Pale utapoishia ndiyo mwisho wa
Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani, mwezi huu wa fadhila na mwezi wa ihsani, sio mwezi wa chakula kushindilia tumboni,